Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza asubuhi ya leo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo, asante kwa kunithamini, asante tena kwa kunipa kibali. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye ananifuatilia kupitia maombi ya asubuhi. Asante Roho Mtakatifu kwa upendo mkuu, umetupenda kuliko kawaida Bwana. Macho yetu yanakuinua asubuhi ya leo, mioyo yetu imenyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu, tukishuka na kunyenyekea mbele zako Baba yangu wa mbinguni. Sisi ni wakosaji mbele zako, ndiyo maana tuko hapa wanao, tuko hapa watoto wako, tumeshuka mbele zako Yesu, tukiomba rehema zako, tukiomba rehema zako Baba, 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 Baba. Imeandikwa katika kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 19 ya kwamba dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera, tazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. E Mungu uliye hai, wanao tumeshuka mbele zako sawa sawa na rehema zako. Tunaomba ututakase Bwana asubuhi ya leo, uturehemu wanao sawa sawa na fadhili zako, turehemu watoto wako sawa sawa na wingi wa ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo. Romoshana ramakuri risakaramata rabashaka mandorokuri maseke. Baba, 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 kila mmoja ameinama mbele zako, anakuinulia wewe Bwana mikono yake, akianguka magotini pako Yesu, kwenye kiti chako cha rehema. E Mungu uliye hai, wewe ni Mungu wa kurehemu, wewe ni Mungu wa kurehemu, wewe ni Mungu wa kurehemu, wewe ni Mungu wa kurehemu. Turehemu tena watoto wako, tumenyenyekea mbele zako, hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu Bwana wa kutusaidia. Rosa karamanda rabaka, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja anze kutamka maneno ya rehema. Mwambie Baba akusamee, mwambie Baba akusamee, mwambie Baba akutakase, mwambie Baba akutakase. In the mighty name of Jesus. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya utakaso, ita damu ya utakaso, ita damu ya utakaso. Risa kataraba randa ramandara risatarabakuria risandaramando roko shandaramakuria riaba baba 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 risataramakuri bashaka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nakuhitaji kwa mara nyingine, nakuhitaji tena, nakuhitaji Bwana zaidi ya nilivyokuwahi kukuhitaji. Mwambie Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji tena. Wewe ndio msaada wangu, wewe ndio baba yangu, wewe ndio kimbilio langu. Anza kutamka, mwambie Roho Mtakatifu, nakuhitaji peke yako, nakuhitaji peke yako Baba, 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 tunakuhitaji, maana wewe ndio msaada wetu. Hatuna pahali pengine pa kukimbilia. Tumekuja kwako e Bwana, tunahitaji msaada wako, msaada wa kutusaidia wakati wa mahitaji, msaada wa kutubeba wakati wa shida, msaada wa kutusaidia. Baba, tushike kwa mkono wako, tushike kwa mkono wako Baba. Hii ni siku mpya, tunahitaji tushike. Rikandaramanda rababakariabasa randaramando rokoria risantaramakosha rabababababa rikatarabashaka. Baba, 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 nishike kwa mkono wako, nishike kwa mkono wako. Kila mmoja atamka, mwambie Baba, naomba unishike, naomba unishike, naomba unishike. Peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi Bwana. Oh, wakati naomba, ninaona mama huyu analia, ninaona baba huyu ameteseka, ninaona huyu binti analia. Oh, mwambie Bwana, mwambie Bwana, sina kunishika, ni wewe tu wa kunisaidia. Rika baba baba baba, rika baba baba baba, ore seterere. Ninaona Bwana, ninaona Bwana akileta msaada kwenye maisha yako. Oh, sijajua umelia kwa miaka mingapi na sijajua umelia kwa muda gani. Mwambie Baba, naomba ulete msaada kwenye maisha yangu. Peke yangu siwezi Bwana, naomba ulete msaada. Omba msaada, omba msaada, omba msaada. Rere serererere.
Oh, ninaona una kilio, ninaonyeshwa kilio katika ulimwengu wa roho. Ninaona umelia kwa miaka mingi, naona umelia kwa muda mrefu. Mwambie Baba, nahitaji msaada asubuhi ya leo, msaada wa kunisaidia, msaada wa kunisaidia, msaada wa kunisaidia, msaada wa kunibeba. Orika baba mandarababa shataraba koria resatarabakaramanda resatarararara. Baba tupe msaada, Baba tupe msaada. Hatuna Mungu mwingine wa kutusaidia, ni wewe Bwana msaada wetu, ni wewe Bwana msaada wetu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tunahitaji msaada. Risandaramakuri makuria baba. Wakati naomba nasikia Mungu ananiambia, nasikia Mungu ananiambia umekuwa unapitia mahali unahitaji msaada, unahitaji kumwona Yesu akitenda kazi, unahitaji kumwona Yesu akijibu kilio chako, unahitaji kumwona Yesu akikufungua, unahitaji kumwona Yesu akikuponya, akikutoa kwenye huo ugonjwa, unahitaji kumwona Yesu akifungua tumbo lako la uzazi, unahitaji kumwona Yesu akikupa kazi, akifungua kazi, unahitaji kumwona Yesu akikutondoa kwenye kufilisika, akikutoa kwenye madeni, akikutoa kwenye taabu, akikutoa kwenye mateso ya miaka mingi. Oh, kuna namba kwenye skrini yako. Wakati unaendelea kuomba, chukua hiyo namba kwa skrini yako. Hiyo namba moja ni ya WhatsApp, na tuma ujumbe wako, mwambie Baba, niambie kwamba Baba, ninapita hapa, nahitaji unisaidie, nahitaji unishike kwa mkono. Tutaomba na mbingu zitaenda kufunguka. Na inawezekana saa hii unasikia ndani yako una mzigo mkubwa sana, na huo mzigo unatamani usimame na dhabihu, usimame na sadaka, unasimame mwambie Baba, naomba unitue mzigo huu. Kamata hiyo namba ya Vodacom iko hapo kwa skrini yako, iandike na panda sadaka. Kuna kitu kinaenda kutokea asubuhi ya leo. Naisikia sauti ya Mungu ya kwamba asubuhi ya leo anaenda kukutoa kwenye mateso. Nasikia Bwana ananiambia anaenda kutoa kwenye mateso, anaenda kutoa kwenye shida, anaenda kutoa kwenye taabu, anaenda kutoa kwenye taabu. Baba, kutoe taabuni. Arika mandorokota resa tarabakari randa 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 rababa satarabakoshatarababa. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Karamando roboshakata. Ninasikia sauti ya Mungu asubuhi ya leo, sauti ya kutimiza haja ya moyo wako. Ninajua kabisa ziko haja nyingi ambazo ndani yako unatamani kuona Mungu akizijibu, unatamani kuona Mungu akitimiza mambo yako ya muda mrefu, mambo ambayo unahisi kwamba unamhitaji Yesu kwa namna kubwa sana. Na asubuhi ya leo nikaisikia sauti kubwa sana kwamba Baba anaenda kutimiza haja ya moyo wako, anaenda kutimiza zile ndoto zako, anaenda kutimiza yale maono yako na malengo yako ambayo umeyapanga. Nina hakika kabisa kuna jambo kubwa ambalo Baba anaenda kulitimiza. Natamani pamoja tusimame kwenye ile Zaburi, Zaburi ile ya 138. Hii Zaburi ya asubuhi, najua Mungu anaenda kufanya jambo kubwa sana. Zaburi ya 138 ina mistari 8 tu, na Mungu akupe kibali usome mistari yote hii 8. Biblia inasema nitashukuru kwa moyo wangu wote, mbele za miungu nitakuimbia zaburi. Nitakusujudu nikikaribia hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko njia jina lako lote. Siku ile niliyokuita ulinitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimba njia zako, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Anasema, nijapokwenda katika shida utaniuisha, utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Anasema Mstari wa 8 anasema Bwana atanitimizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yangu. Unaosikia? Anasema Bwana atanitimizia mambo yangu. Hapo ndio mstari wangu wa muhimu sana. Anasema na fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. My Jesus, my glory. Oh, ninamuona Mungu kwa namna ya ajabu akitimiza mambo yako asubuhi ya leo. Sijajua ni nini ambacho umelilia, lakini nasikia sauti ya Mungu kwamba Bwana ameisikia sauti na amesikia kilio chako. Anataka akutimizie mambo yako, zile ndoto zako ulizo nazo ambazo hazitimii. Muda unazidi kwenda na unaona mambo yako hayasimami. Muda unazidi kusogea, naona mambo yako bado yanakuwa ni magumu. Kila unachojaribu kufanya unakisikia kinakuwa bado ni kigumu. Kila unachojitahidi kupambana unasikia bado unakutana na nguvu ambayo inakurudisha nyuma. Mambo yako mengi huwa hayatimii. Watu wengi wanaanzisha vitu vingi lakini hawavitimii. Umejitahidi, umeanzisha mradi huu bado hujatimia. Unajitahidi unafanya hiki lakini bado hakitimii. Lakini iko sauti ya Mungu ya kutimiza mambo yako. Asubuhi ya leo ninasikia sauti hii ni kubwa sana. Mungu anaenda kutimiza ndoto zako na kazi za mikono yako Bwana anakwenda kudhibitisha kwa namna kubwa ambayo hujawahi kuona. Baba anaenda kutimiza yale maono yako, anatimiza zile ndoto zako, anatimiza kile kilio chako cha miaka mingi. Ninaomba kama unapita kwenye hicho kilio cha miaka mingi na unatamani Baba atimize kilio chako, chukua hatua, chukua nafasi, chukua hatua, chukua nafasi na ifike mahali sasa. Tuma message kwa njia ya WhatsApp. Hakikisha unatuma message kwa njia ya WhatsApp. Zungumza, ambie Baba kuna mambo ninataka yatimie. Hayo mambo uwe na hakika Yesu anaenda kuyatimiza kwa namna kubwa sana. Na popote pale ulipo, inawezekana kabisa unatamani Mungu atimize mambo. Jipange, simama, toa sadaka, toa dhabihu, mwambie Baba, naambatana na hii Zaburi ya 138. Ninaomba Yesu timize mambo yangu, na mimi naweka dhabihu hii, natoa dhabihu mbele zako. Hii dhabihu ninayoitoa, basi Baba fanya jambo, fanya jambo la kutimiza mambo yangu, kutimiza ndoto zangu, kutimiza hatima yangu. Kuna vitu vinaenda kutokea na utaamini kabisa. Popote pale ulipo asubuhi ya leo, nataka Mungu atimize, timize haja yako. Naomba kamata hiyo dhabihu na isimamisha, na inua mkono wako, na kama unatembea endelea kutamka maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, nimesimama mbele zako kama mtumishi wako asubuhi ya leo. Bwana, nimesikia sauti yako. Wewe ambaye umeisikia sauti, umesikia kilio changu, nami nimeshuka mbele zako Bwana. Ninaomba utukufu wako usiniache. Roho Mtakatifu unayefanya kazi kubwa, ishara zako ni kuu na matendo yako ni ya ajabu. Nimeshuka mbele zako Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu utimizaye mambo yangu, timizaye ndoto zangu, timizaye hatima zangu. Nimeshuka mbele zako Roho Mtakatifu. Baba, ninakuita, ninakuita tena. Ninaomba Bwana, sawa sawa na neno lako, uyatimize mambo yangu kama ulivyomtimizia mtumishi wako Daudi, katika jina la Yesu Kristo. Muda nilivyolia Baba inatosha. Naomba neema ya kutimiza mambo yangu katika jina Yesu. Ramando Rusaka, anza kuomba, tamka mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, naomba mambo yangu Yesu yatimie katika jina Yesu. Timiza mambo yangu Bwana, timiza mambo yangu Roho Mtakatifu, timiza mambo yangu, timiza mambo yangu, timiza mambo yangu. Rikara baba sanda randa ramando rukusha rikara baba baba. Tamka, tamka, tamka. Ninasikia sauti ya Mungu kwamba anaenda kutimiza ndoto yako ya kuolewa, ndoto yako ya kazi, ndoto yako ya kuinuka. Marika rendere sata manduru shatara baba makaribikiri shatara baba kuria randara makuria. Baba, timiza, timiza haja mama huyu ya kupata kazi, ya kuolewa, ya kupata watoto. Timiza haja baba huyu, udhibitishe kazi ya mikono yake huko kazini, fungua milango, timiza ndoto zake, timiza haja ya kijana huyu mwenye haja ya kuolewa, mwenye haja ya kuoa, mwenye haja kupata kazi, mwenye haja kufunguliwa. Baba, timiza ndoto zake.
Katika jina la Yesu Kristo ninatamka kwa damu ya mwana kondoo, Baba mtimizie sawa sawa na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Chukua sadaka yako ipande kwenye namba ya Vodacom ya 0756 934 903 na Bwana naenda kutimiza ndoto zako. Namba ziko kwenye skrini hapo. Unapitia kwenye changamoto, basi unatamani mambo yatimizwe, tumia namba ya WhatsApp nitumie changamoto, tunaenda kuomba pamoja. Nichukue nafasi kukaribisha katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi ambako mamia ya watu wanakusanyika kutoka nje na nchi ya Tanzania, hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, kukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Shalom, shalom, shalom.